Mweupe. Uniondolee dhambi nitakase.
Tumsifu Rabi wetu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika meza ya neno, na leo tuna tafakari masomo ya Dominika ya tatu katika kipindi cha kawaida, kipindi cha mwaka B. Na Dominika ya tatu katika kipindi hichi cha kawaida tunaalikwa kuadhimisha Jumapili ya neno la Mungu ili tuweze kulisoma, kulitafakari na kulienzi neno hili la Mungu ambalo ni habari njema kwa waamini wote. Na wapendwa, tunaposikiliza masomo ya Dominika leo, nasikia kwamba katika somo letu la kwanza tunaona Yona anatoa mwaliko kwa wana wa Ninawi ili waweze kutubu, na tunaona jinsi wanavyoitika wito wa Yona kwa kuitika na kuzingatia maneno ya Yona, na wanafanya toba inayowawezesha kuepukana na uharibifu aliokuwa ameutangaza Nabii Yona ikiwa hawataweza kuitika wito wa kutubu na kupokea neno la Mungu. Na tukiangalia katika somo letu la Injili, tunamuona Yesu akitangaza ujio na uwepo wa ufalme wa Mungu kati ya watu. Na Yesu anapotangaza habari za ufalme wa mbinguni, anasema mambo mawili ya muhimu: kutubu na kuamini habari njema. Inaonekana jambo la kushangaza tukizungumzia swala la kutubu na swala la habari njema, lakini tukiangalia kwa undani wake ni kwamba Mungu anakusudia ulimwengu unaotawaliwa na amani, upendo na furaha katika maisha ya binadamu. Lakini ukweli ni kwamba ulimwengu mara nyingine unajipata katika hali ya kutawaliwa na chuki, hali ya kutawaliwa na vita, masubuko ya kila aina. Na ili lengo la Mungu litimie, ambapo ulimwengu utatawaliwa na upendo, amani, furaha, lazima tukubali kwamba kunao upungufu katika maisha yetu, na diposa kupokea au kuitwa kutubu ili tuweze kuruhusu Mwenyezi Mungu kubadilisha hali zetu za maisha. Na diposa hali hii ya kutubu, japokuwa inaonekana ni hali ya kupokea lawama, hali ya kujilaumu, hali ya kufanya kitubio, lakini lengo lake ni kwamba tuweze kufanikisha kusudi alilonalo Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Na habari njema anayoitangaza Yesu, anaitangaza ikianza na kutubu, yaani tutabue ni nini hicho tulichopungukiwa nacho, na ili tupige hatua ya kuamini habari njema ambazo zinakuja kwa ajili ya wokovu wa maisha ya binadamu. Na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu anatutangazia habari za wokovu, kama vile Yona anatumwa na Mungu kule Ninawi kutangaza habari za wokovu, lakini kuna jambo la kutekelezwa na ili jambo hili lipate kutimia. Na sisi wapendwa tunaoitwa kupokea imani na kuamini, tunaitwa kuamini kwamba Mungu anatenda kazi kati yetu, kwamba Mungu yumo miongoni mwa watu, na hali haziwezi zikabaki kana kwamba hakuna jambo jipya katika maisha ya binadamu. Kuna jambo jipya ambalo linatokea anapoishi Mwenyezi Mungu kati ya watu wake. Na hivyo basi, ni nini binadamu analopaswa kufanya anapotambua kwamba Mungu anaishi kati yake? Imani inachomfunulia kwamba Mungu anaishi pamoja naye ni kwamba aweze kupokea mapenzi ya Mungu, kuyaishi mapenzi ya Mungu, kushirikiana na neema za Mungu, na ili kazi ya Mungu ipate kutendeka katika maisha yetu. Na hivyo wapendwa, tunapoalikwa leo kulitafakari neno la Mungu, kuliadhimisha neno la Mungu Jumapili ya leo, ni Jumapili ya kwamba inapaswa kuamsha imani yetu. Ni Jumapili ambapo inatuita kulizingatia neno la Mungu. Na kama anavyotualika leo kujua Mtakatifu Paulo ni kwamba muda ni mchache.
Na mambo mengi ya ulimwengu yanaweza kutupumbaza tusione uchache wa muda ni mambo yanayopita. Na hivyo basi tusikose kufanya yaliyo ya msingi, tukizingatia yaliyo ya ziada, na tukaweza kupoteza neema ya Mungu iliyowekwa mioyoni mwetu, tukaweza kupoteza neema ya Mungu ambayo inatuwezesha katika maisha yetu. Na neno hili la Mungu lipate kukaa ndani mwetu, neno hili la Mungu lipate kutawala maisha yetu, neno la Mungu lipate kutawala mienendo yetu, na ili tujivunie kuwa kwamba tumelipokea, tunaliishi na linazaa matunda katika maisha yetu, matunda yaliyo mema, yani yanayotuleta karibu na Mungu, yanayoponya majeraha yetu kati yetu na wenzetu, linaloponya majeraha yetu kati yetu na nafsi zetu, na ili sote kwa pamoja tupokee lengo alilonalo Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, lengo la kuishi kwa furaha, lengo la kuishi kwa amani, lengo la kuishi katika hali ya utulivu na upendo mkubwa unaotokana na habari hizi njema. Tuweni na moyo wa kutubu, pigane na hofu zinazotokana na kuitwa katika kubadilisha mienendo yetu. Tusishikamane na mambo ya zamani, tusishikamane na desturi za zamani, tusishikamane na mazoea ya zamani ambayo yanakuwa ni kikwazo kulipokea neno la Mungu na kuliishi. Nawatakieni Dominika njema ya kuliadhimisha neno la Mungu, na amani ya Bwana iwe nanyi nyote, na Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Uniondolee dhambi nitakase,